Hizi ni ripoti kimataifa. Wakati uchaguzi wa Marekani ukipamba moto kwenye safu mbalimbali za habari kimataifa, bado kinyang'anyiro hiki kina mivutano mikubwa, huku wagombea maarufu wakiwa na changamoto mbalimbali. Wakati Trump mwenye umri wa miaka 78 anazidi kujiamini kurejea ikulu ya White House licha ya matatizo mengi ya kisheria na majaribio mawili ya kumwondoa madarakani yaliyogubika muhula wake wa kwanza. Mpinzani wake Rais Joe Biden anakabiliwa na kuporomoka kwa umaarufu wake miongoni mwa wapiga kura na wasiwasi ndani ya chama chake cha Democratic kuhusu hali yake ya kiafya. Lakini Donald Trump anaendelea kung'ara, kwani hatimaye alitangazwa rasmi kuwa mgombea wa chama cha Republican katika uchaguzi wa urais wa Novemba 5 siku ya Jumatatu, na kumchagua seneta mwenye umri wa miaka 39 kumuunga mkono katika kinyang'anyiro hicho katika siku ya kwanza ya kongamano lililotanguliwa na jaribio la kutaka kumuua. Chaguo la seneta wa Ohio kuwa mgombea mwenza wa Donald Trump lilipokelewa kwa shangwe na kelele huko Milwaukee, eneo kuu ambalo ni mwenyeji wa kongamano la Republican. Lakini uteuzi huu wa Trump umekosolewa na wachache, kwani kulingana na sauti mbili zilizopatikana za mwaka 2019 zilizofichuliwa na mwandishi wa CNN, Vance alionekana kwenye podikasti akimkosoa Trump wakati akitambulisha kitabu chake cha The Hillbilly Elegy. Alidai kuwa Trump ni tapeli ambaye alitumia woga wa wapiga kura wake weupe kupata ushindi. J.D. Vance aliwahi kusema na kutoa matamshi ya kinyume kumhusu Trump kwenye podcast ya The Matt Jones mnamo Agosti mwaka 2016.
And I cannot stand Trump because I think he's a fraud.
Na siwezi kusimama na Trump, sidhani kama anajali sana watu.
Well, I think he's a total fraud that is exploiting his people, who is a total fraud.
Nadhani ni mlaghai, ndiyo, ni mlaghai kamili ambaye anawajali watu wake.
I agree with you on Trump because I don't think that he's the person. I don't think he actually cares about folks.
Nadhani nitampigia kura mtu mwingine kwa sababu siwezi kumchukiza Trump.
But I think that I'm gonna vote third party because I can't stomach Trump.
Nadhani yeye ni mchafu na anaongoza darasa la wazungu hadi mahali pa giza sana.
I think that he's noxious and is leading the white working class to a very dark place.
J.D. Vance aliwahi pia kumkosoa Trump katika ziara zake zote za waandishi wa habari. Wakati huo, Vance aliunda chapa yake ya mapema ya kisiasa kuwa Republican ya Never Trump na risiti zinazoonyesha hivyo. Alimuita Trump mlaghai kamili hadharani na akauliza ikiwa Trump anaweza kuwa Hitler wa Marekani. Alijibu ndio. Hii ilikuwa kabla ya uchaguzi katika tweet ambayo tayari ameifuta. Trump inasemekana kuwa yeye ni fundi wa maneno na hodari wa kutumia matukio kutengeneza vijembe vya kampeni. Mfano, alipopata uviko 19 Oktoba mwaka 2020, alisema ni baraka kutoka kwa Mungu ili apime dawa kuona ni nzuri kiasi gani ili awagaie watu wake bure. Katika chapisho kwenye mtandao wake wa Truth Social, Trump pia amejinadi hivi majuzi baada ya kutaka kuuawa na kusema jaribio la kuuawa kwake alilijua mara moja na kuwa hakuna kitu kibaya mbele yake, kwa kuwa alisikia sauti ya milio ya risasi mara moja na alihisi risasi ikipasua ngozi yake. Nilivuja damu nyingi, kwa hivyo niligundua kile kinachotokea kama kuangamizwa kwangu. Shambulio hili limewafanya wengi kuamini kwamba inawezekana Trump ni chaguo sahihi na zuri kweli kweli, na kwamba visa ambavyo amekuwa akivisema ni vya kweli na kwamba anafanyiwa makusudi ili asirudi ikulu ya White House. Shambulio hili limewasaidia wengi kufanya maamuzi kwa uhakika zaidi kwa mwaka 2025. Lakini meza ilipinduliwa tena, kwani tangu kushinda kiti chake cha seneti mwaka 2022, J.D. Vance ameanza kumuunga mkono tena Trump na amebadilisha sauti yake na akafuta tweet zote za kumponda Trump na kubatilisha kauli zake zote mbaya kuhusu rais huyo wa zamani. Na tangu mazungumzo yalipoanza kwamba Vance anaweza kuwa kwenye orodha ya kuwa makamu wa rais, amekuwa akimuunga mkono na kuwa bega kwa bega na Trump na hata kukemea maoni yake ya hapo awali kumhusu rais huyo. Chaguo la Trump la makamu wa rais la hivi punde ni mmoja wa wateule walio na uzoefu mdogo zaidi wa nafasi ya makamu wa rais katika historia ya sasa ya Marekani, lakini anaunga mkono sera kali za rais huyo wa zamani, zikiwemo kupinga uhamiaji na kutanguliza maslahi ya Marekani, na msimamo wake ni mkali kuliko hata wa Trump kwenye baadhi ya masuala kama vile ya utoaji mimba. Mimi ni Gina TZA.